Mambo vipi mdau wa soka, wewe ambao unatufuatilia popote ulipo Tanzania. Hii ni Mashwishwi TV ambapo tunasema tunazungumza michezo masaa 24, na hii ni update ya ligi ya Mapinduzi Cup ambapo timu kadhaa zimeshiriki na kuweza kuvimbiana namna ambavyo kila timu inafanya au inapata matokeo. Simba leo ameweza kucheza na JKU saa 2 na dakika 15 ambapo kikosi chake kilikuwa kimewekwa full squad, wachezaji wale ambao hawakuitwa katika timu ya taifa ambao walikuwa ni Ayubu akiwa ndiye goalkeeper, lakini Captain Kapombe, Duchu, Kazi, Chimalon, Ngoma, Jimson, Kanuti, Fili, Chilunda, Miquissone, katika substitution wakiwa ni Feruzi, Hamisi, Salehe ambaye ndiye mchezaji mpya, Onana, Bareke, Boko na Musa. Hawa ndio walikuwa ni substitution na wachezaji ambao wameweza kuanza. Kwanza magoli yameweza kupatikana matatu. Goli la kwanza likiwa likifungwa na Moses Phiri, mchezaji mahiri kabisa Moses Phiri akiwa ametia mkwaju kabisa katika dakika za mwanzo kabisa Moses Phiri akawa ameandika goli. Goli la pili likaja kufungwa na Jini Bareke ambalo goli hilo pia lilitafasiriwa kama wamejifunga wachezaji wa JKU. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba mchezaji Luis Miquissone leo katoa assist mbili, kwanza ya goli la mzee wa saluti Moses Phiri, lakini goli la pili la Salehe ambalo limeweza kuandika goli la tatu katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Bana, mchezaji mpya Karabaka, Salehe Karabaka ambaye ndiye ametoka katika timu ambayo imecheza leo JKU. Salehe Karabaka leo ameitendea heshima sahihi yake ambayo ameimwaga leo saa 7 mchana tarehe 1 Januari 2024 katika usajili wa dirisha dogo. Na Simba wao wanamuita mtu na nusu Karabaka mnyama, Salehe Karabaka ambaye huyu ndiye mchezaji aliyesajiliwa leo katika klabu ya Simba Sports Club. Salehe Karabaka ameweza kuandika goli ambalo amelifunga kutoka winga na kwenda malangoni kwa goalkeeper. Ameweza kuwaizibu timu yake ya zamani JKU kwa kufunga goli la tatu katika michuano hii. Lakini tukitazama hapa maoni ya watu baada ya Salehe Karabaka kufunga, nini ambacho kimezungumzwa hapa? Huyu ni official mtu wa msanuaji anakuambia Karabaka yani ni hatari, ogopa. Huyu ni moja kati ya wanahabari kutoka Mashwishwi TV ambaye naye ameweza kuandika hapa. Lakini kuna huyu anaitwa Fundi Miguu anasema Simba ni timu kubwa sana. Mwingine anasema wasiroge tu. Mwingine anakuambia huyu ni Lemiguso anakuambia bado hatujampa nyota, apambane kwanza. Mwingine anakuambia dogo mpira wake ni wa kubahatisha sana. Mwingine anakuambia Karabaka first touch first goal, tunakupa Wema Sepetu. Mwingine anakuambia wachambuzi wakishabikia haya mmefunikwa mdomo. Mwingine anasema huyo ana kasi na mwepesi, tunaendelea kumwangalia zaidi, anaweza kawa mzuri mno. Mwingine anakuambia mtamkalisha benchi mtoto wa watu da. Mwingine akasema kwa ninavyo waona hawa vijana hakuna haja ya kusajili wachezaji Wengine. Huyu anazungumzia kikosi ambacho kimecheza leo. Mwingine anasema huyu dogo ana kitu sana kikubwa, apate nafasi zaidi. Mwingine akasema tumeanza mwaka na furaha wana Simba. Huyu ni Papa Boy TZ. Mwingine anasema amekuja na zawadi ya mwaka mpya kwa wana Simba. Mwingine akasema acha waendelee kupoteza hela kwa wa Ivory Coast akina Karamoko, akati dogo huyo yupo kisiwani wa bei che tu. Mwingine anasema huyu ameweza kutaja mstari wa Biblia, anasema Ezekieli 7:8, anasema basi karibu nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitatimiza hasira yangu juu yako, nami nitashukuru sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Huyu ni ujumbe ambao ameweza kuandika hapa. Mwingine anasema hivi makipa wa visiwani wanakulaga nini nyie? Wanaona goli la huyu dogo hata mtoto afungwi. Mwingine anakuambia uhakika goalkeeper Kabeti. Mwingine anakuambia huyu ana kitu atafika mbali. Mwingine anakuambia watu wanaenda kuchukua Karamoko, nyie mnaenda kutuletea Karabaka. Kweli uliyetuita Simba mbumbumbu ukukosea. Mwingine anasema da, hii timu bana, sasa mtu anakuwaje na mtu na nusu. Punguzeni mbwembwe wenzetu, wana Pacome atasubiri. Mwingine anasema halafu jezi zenu mbaya sana, du, utazani timu ya mtaani. Mwingine anasema mtoto kaonyesha. Mwingine anakuambia kwa huyu mchezaji mwache Chama aondoke tu. Mwingine anakuambia asante wana Simba. Mwingine anakuambia JKU wahuni sana, kwa kuwa ni mwanao mmeamua kumpaisha wenyewe. Sasa hii ile ni Owen Goal au assist. Mwingine anakuambia uweze amini, yani nimechanganyikiwa, natamani nishabikie timu zote za hapa Tanzania au bachi. Huyu ameweza kunukuu tangazo moja ambalo linapita Azam TV au bachi. Ni maneno ya wadau ambao wamezungumza kwenye mechi ya leo, mechi ambayo imegusa hisia za watu wengi sana. Mwingine anakuambia au ndo sisi au Simba forever wanaojiona keki, na waende tu, watakuja wengine watafanya vizuri sana. Mwingine anakuambia fundi. Mwingine anamalizia kwa kusema unyama gani Aisego, piga krosi na mpira kukatika ndo mtu na nusu. Shame on you. Hii ni Mashwishwi TV mtu wangu. Haya ni maneno ya mashabiki mbalimbali wa soka ambao umeweza kutiririka hapa, lakini pia wewe unaweza ukatuandikia hapa kwenye upande wa comment nini ambacho unazungumza kuhusu mchezaji huyu Karabaka, Saleh Karabaka, mchezaji usajili mpya kabisa ambaye ameweza kufanya mambo makubwa katika mechi dhidi ya timu yake ya dhamani JKU. Naitwa Bilali, mwanaspoti wako hapa Mashwishwi TV. Subscribe.